Huduma ambayo tumeipata sasa hivi ni ya kisasa, watoto wanaozaliwa wakiwa na utumbo nje kama hapa unavyoonekana. Hii huduma ni ya kuvalisha mfuko maalum ambao unaitwa silo bag. Huu mfuko unauvalisha mtoto akiwa wodini, hahitaji kupelekwa theater kama hapo awali ambavyo tulikuwa tunatumia. Kama hapa nauvalisha, huu mfuko unakuwa una midomo miwili, mdomo wa chini ambao ni mpana kidogo na unakuwa na uzi ambao ni dira yako au inakuelekeza wewe wakati wa kuja kuutoa, na huu wa pili ni mweupe. Kwa hiyo hapa unavyoona huu mfuko utakuja kuingia kwenye tumbo la mtoto kama hapa nilivyoingia. Hapa mautumbo yote tumeyaingiza yako katika mfuko wake maalum. Na hatua itakayofuata, huu utumbo unakuwa unausqueeze kila siku kuupeleka ndani kama ninavyofanya hivi hili. Kwa hiyo hapa tumeshaupeleka ndani, utumbo wote umeingia, na hii kitendo kinachukua siku 4 au mpaka siku 5. Then huu utumbo natoa siku ya kutoa, na hakikisha na support utumbo wangu vizuri, na hiki kitovu chake ambacho kwa kawaida huwa tunawashauri wakiache kikiwa kirefu, kitakuja kusaidia wakati wa kufunga. Kwa hiyo baada ya hapo nimeshatoa ule mfuko maalum ambao unaitwa silo bag. Kwa hiyo hiki kitovu ndio kinanisaidia kufunga. Kwa hiyo hapa nimefunga tumbo kama unavyoona. Kwa hiyo kinachofuata kuna plasta maalum ambazo zinashika vizuri, Tangidam. Hizo plasta ukishaweka tumbo lako hivi unafunga, unachukua gozi yako unafunga vizuri. Kwa hiyo mtoto anakuwa ameshapona kupelekwa theater, ameshapona ile tatizo lake ambalo amezaliwa nalo. Kwa hiyo anakuwa anaendelea na matibabu ya antibiotiki, fluidi na ile maziwa ya mama anapewa kidogo kidogo kwa kukamuliwa.
Na dokta, labda wakati haya yanafanyika, mtoto kuna maumivu anakuwa anasikia au anakuwa na hali gani?
Ya, wakati haya yote yanafanyika, mtoto anakuwa yuko macho kabisa, anakuwa hana maumivu mtoto. Na ndio maana tunafanya kwa kushirikiana, teamwork. Kunakuwa na mtu ambaye ana take care ya mtoto kumlisha au kumnyonyesha, na kuna mwingine ana take care kuhakikisha mtoto yuko kwenye joto zuri, kwenye warmer, ile sehemu ambayo aliolala inakuwa ya joto, na kuna mwingine mnasaidiana na hakikisha ile fluid aliyowekewa ya maji inakwenda vizuri. Kwa hiyo mtoto anakuwa amerelax, mtoto anakuwa yuko hana maumivu yoyote, wala hahitaji kupewa dawa yoyote ya usingizi au ya maumivu ili uweze kufanya hicho kitendo.
Na dokta, labda sababu ya kutokea au mtoto kuzaliwa katika hali hii ni nini?
Kwa kweli sababu maalumu hakuna, isipokuwa hili ni tatizo ambalo mtoto anazaliwa nalo, na katika kuzaliwa nalo mara nyingi sana lina affect wale watoto ambao wanazaliwa wakiwa na hawajafikia ile miezi au tunasema premature. Kwa hiyo wale premature mara nyingi hii kitendo, kwa sababu kwa kawaida utumbo, maini huwa yanakuwa yako wazi kule ndani wakati yakianza kutengenezeka, lakini inafikia stage maalum yanatakiwa yawe yaingie kwenye ule mfuko wake maalum, lakini kwa njia moja au nyingine kwa watoto hawa inakuwa yale matumbo yameshindwa kuingia kwenye mfuko wake ule maalum. Kwa hiyo pia na sababu nyingine inawezekana pia ni kutokana na wamama kutokwenda kliniki inavyotakiwa, kwa sababu hawapati zile dawa kama vitamin, kama wapati folic acid, hawapati madawa ambayo yanaweza yakatibu kama malaria mtoto ambayo anaweza akazaliwa nayo. Kwa hiyo ni wamama kwenda kliniki pia wanapata pia jinsi gani mtoto atakuja kuzaliwa.